The book of John, Yohana 20:19.
John 20, verse 19.
Biblia inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Pale walipokuwa wanafunzi milango imefungwa kwa sababu ya hofu ya nini?
Ya Wayahudi.
Ya Wayahudi.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Yesu akawaambia amani iwe kwenu.
Kwenu.
Ndio.
Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana.
Aliposema hayo, sema
After he said that, after saying that,
Alipokwisha kusema hayo,
Akawaonyesha mikono yake
akaonyesha mikono yake na ubavu wake.
na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana.
My God. Alipokuja kusema nao,
when he came to speak to them,
akawaonyesha mikono yake sehemu yenye kovu, akaonyesha na ubavu wake ambao kuna kovu.
he showed them his hands, the scars, and his side where has scars.
Basi wanafunzi wake wakafurahi kwa sababu wamemuona Bwana.
And the disciples, they were overjoyed because they saw Christ.
Yesu, Jesus amekuja akawatokea wanafunzi wake
Jesus came to them, his disciples,
wakiwa na hofu kwa sababu ya Wayahudi.
when they were scared because of the Jews.
Alichokifanya Yesu, akaamua kuonyesha
What he did, he showed them
udhaifu wake, akawaonyesha kovu lake,
his weakness, his scars.
akawaonyesha na kovu la ubavuni.
He showed them scars of the side.
Mungu Baba, Mungu wao Yesu Kristo anatoa nguo, anaonyesha where he has a wound,
And the Lord, Jesus, he removed the clothes, akawaonesha alipokuwa na vidonda,
wapi ana kidonda, wapi Jesus is weak, wapi Yesu amechuma msumari mkuki, wapi Yesu ana kidonda.
where he had the wound, where Jesus was by spear, where Jesus had the wound.
Akawaonyesha ubavu wake, akaonyesha mkono.
He showed them his side and his hand, and the disciples were overjoyed.
Wanafunzi wakafurahi sana. Praise God. Namna gani Yesu Mungu anaweza kuonyesha wanafunzi wake wapi penye kidonda, sehemu aliko dhaifu, then wanafunzi wanafurahi sana.
How Jesus is able to show where the wound was, where he's weak, and the disciples, and they were overjoyed.
Mwambie jirani yako, hapa akitokea mtu akakwambia udhaifu wake, utafurahi sana au utamsema sana?
Tell your neighbor, when someone comes and tells you their weakness, you will be very happy, or you will talk about them.
Praise God. Praise God. Yesu ameamua kuonyesha udhaifu.
Jesus, he shows his weakness.
Wanafunzi baada ya kumsema tumeona kovu la Yesu, kidonda cha Yesu, wakafurahi sana.
The disciples, instead of talking that they saw the scars and the wound, they were overjoyed.
Baba ya sifa, punga mkono wako juu.
Lift your hands.
Kanisani Yesu anasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, ili kupumzishe.
In the church, Jesus said, come to me all that are burdened, those who are burdened, and I will give you rest.
Yesu anajua una mzigo, umelemewa, una udhaifu, anataka kupumzishe.
Jesus knows that you have a burden, you have a burden, you have a weakness, and he wants to give you rest.
Kwa kanisani si mahali pa watu wakamilifu, ni mahali pa watu wenye udhaifu.
In the church, it's not a place for people who are perfect. It's a place people with burdens.
Praise God. Kwa hiyo mtu akiwa dhaifu, usipompokea, usipomjali, ukaangalia udhaifu wake, ukamtuhumu, ukamtosha, ukamsema, ukamng'onga kwa ajili ya udhaifu, ni laana na ni dhambi mbinguni wewe.
When you're weak, if you don't receive Jesus and see their weakness and judge them, it's a curse.
Praise God. Amen. Je, uko tayari kumuonyesha mtu udhaifu wako?
You are ready to show someone your weakness.
Kama Yesu aliweza kuonyesha wanafunzi wake where he is weak.
If Jesus was able to show his disciples alipokuwa na udhaifu,
Praise God. Akaonyesha kovu.
he showed the scars.
Wewe hauwezi kumwonyesha mtu kovu.
You can't show someone your weakness.
Wapi una udhaifu? Ila siku utakapojua udhaifu wako, ukautambua udhaifu wako, ukaweza kuonyesha watu udhaifu, umepata heshima ya huo udhaifu,
But one day, when you know your weakness and understand, and you're able to show, you are given respect of that weakness,
na huo udhaifu umepona.
and that weakness will be healed.
Amen.
Katika udhaifu huo huo Mungu atafanya miujiza, atafanya maajabu, atakuponya, atafanya ishara katikati ya udhaifu.
In the same weakness, God will do a miracle. He will do a miracle. He will heal you. He will do a sign in that weakness.
Wait this. Mwambie jirani yako udhaifu wako. Unaweza kumwambia?
Tell your neighbor your weakness.
Yaani kitendo cha kujua udhaifu ukasimama, jamani, Bwana apewe sifa mpendwa.
Can you say, praise God?
Nataka niwaambie mimi ni mbea.
I want to tell you, I am a gossiper.
Unaweza? Unaweza? Umwambie jirani yako, nataka nikwambie kwa kweli, mimi sijui ni nini, lakini mimi ni mbea.
Tell your neighbor. But I love gossip.
Yaani mimi ni mbea, yaani sijui kwa nini. Bwana apewe sifa.
I really love gossip.
Utakapofika kwenye hiyo level ya kwanza kujua kwamba mimi ni mbea, ya ukajua wewe nani, ukawaambia watu wawili watatu, nawaambia ukweli, mimi ni muongo.
When you reach that level of being able to say that I am a gossiper, and you tell people, and you say I'm a liar,
Yaani nimejitahidi, lakini najikuta mimi ni muongo. Bwana apewe sifa.
I've tried, but I'm still a liar.
Ukijua udhaifu wako umepona.
If you know your weakness, you're healed.
Angalia jirani yako, mwambie udhaifu wako.
Tell your neighbor your weakness.
Kuna kitu hakitaki. Unasikia? Mwambie udhaifu wako.
Tell your neighbor your weakness.
Unaweza?
Can you?
Mwambie, mgeuke, simama juu.
Tell your neighbor.
Utamwambia ule udhaifu ambao haupo. Simama juu. Simama.
Stand up.
Simama. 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 Mwende ukamwambie jirani yako udhaifu wako.
Tell your neighbor your weakness.
Simama akamwambia udhaifu wako wa kweli. Unasikia? Ni kama vile kuna kitu hakitaki useme.
There is something that is stopping you.
Ujue ni pepo.
That is a demon.
Haitaki upone.
It doesn't want you to be healed.
Amesema atakwambia ule wa uongo, Bwana apewe sifa.
Has she told you? Have they told you?
Lakini unajua
But you all know your weakness.
ila mimi Bwana najua. Amen. Utakapopata kusema kama Yesu alivyoonyesha udhaifu na akapata heshima.
When you start saying it, like Jesus showed and got respect,
Praise God. Mwendee mtu mwambie udhaifu wako.
tell your neighbor your weakness.
Unaweza kumwambia?
Can you tell them?
Unaweza kumwambia kwamba rafiki yangu, nataka nikwambie ukweli, mimi ni mbea.
Can you tell them?
Usinione hivi.
My friend, I am a gossiper.
Mimi nakwambia ukweli, mimi ni mbea. Usinione hivi. Mama karibu, praise God.
Don't see me like
Mimi ni mbea. Mimi ni muongo.
I am a liar.
Kwa kweli mimi ni muongo.
Mimi, I'm a liar.
Mimi nikikopa sirudisha, nakwambia ukweli, yani mimi nakulaga hela za watu sirudishage.
I normally take people's money.
Yaani unaweza kusema udhaifu, mwendee mtu mwambie udhaifu wako.
Tell your neighbor your weakness.
Mimi na kisirani, usinione hivi mpendwa, nina kisirani. Ponga mwanako juu.
I have an attitude.
Mwendee mwambie. Tuko kwenye session ya uponyaji, mwambie.
We're in a session of healing.
Kuna kitu hakitaki.
Tell your neighbor your weakness.
Uongo kweli? Yaani huko ndani kuna kitu hakitaki.
Inside, there is something that's stopping you.
Yaani kinakuambia unajua kwamba una udhaifu, ila kusema, kuonyesha kidonda, utakapoanza kusema udhaifu, umepona huo udhaifu.
You know your weakness, but to say it, to show your scar, the moment you start saying it, you are healed of the weakness.
Praise God. Praise God. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Utakapoanza kusema huo udhaifu, mwanangu umepona huo udhaifu.
The moment you start saying your weakness, you are healed of the weakness.
Wewe sikia hiyo nguvu inavyokataa kusema kwamba jamani,
Listen to that thing that's stopping you. To say that me,
mimi ni tapeli.
I am a scammer.
Juzi nimeona clip moja,
This day I saw a clip.
kuna mtu alikamatwa
Someone was caught.
akapiga magoti. Kama kimsingi akamatwa, akataka kuacha wizi, akasema jamani, nimekuja ndugu zangu kanisani, mtumishi wa Mungu, mimi ni mwizi.
He knelt. He knelt. He wanted to steal. And he said, I've come. In the church, I've come. I am a thief.
Ni nini?
A thief.
Nimeshawaibia, nataka niwaambie ni mwizi. Mungu anisaidie, ni mwizi, nimechoka kuiba.
May God help me. I want to stop stealing.
Ule udhaifu alipokea akaokoka, akaacha.
He stopped stealing.
Praise God. Mwambie jirani yako, mwambie udhaifu wako.
Tell your neighbor your weakness.
Yeye kuna kitu hakitaki, yani kuna kitu kuna ndani hakitaki.
There is something stopping you.
Na unajua kwamba kwa kweli waga na wadanganya watu, waga na pretend, unajua, lakini kusema udhaifu, Yesu ameamua kuonyesha kidonda where Jesus is weak.
And you know that I normally lie to people. Najifanya, you know. But to say it, Jesus said to show his scars.
Praise God. Wewe ndiye mtu ambaye unajua ni dhaifu, ambao hujui, mwambie nakwambia ukweli, mimi nakwambia ukweli, mimi na kisirani.
Be open and say your weakness. Say, I have an attitude.
Mimi ni mbea.
I am a gossiper.
Mimi nakwambia kweli dadangu, mimi ni muongo.
I tell you the truth, I'm a liar.
Usinione hivi napendezaga, lakini nina uongo uliopitiliza.
Don't see I look good. I am very
Uh-huh.
Mfuate jirani yako mwambie.
much a liar.
Possible. Ni ngumu eh?
It's hard.
Wangapi sema ni ngumu?
How many say it's hard?
Nyosha mkono sema ni ngumu.
Put your hand up if you say it's hard.
Ni ngumu eh?
It's hard.
Ngumu eh? Unapona huo ugumu, jua udhaifu hauwezi kuacha.
The moment you are able, the devil uses it as a weapon.
Na shetani anautumia kama weapon. Praise God.
Amen.
Anautumia kama mzigo umeubeba.
He uses it as a burden.
Leo Mungu anataka uonyeshe udhaifu wako.
But God wants you to show your
Yes.
Uonyeshe udhaifu.
weakness. To show your weakness.
Anasema na viinua dhaifu
He says,
Uh-huh.
I will lift up the weak.
kuvifedhehesha venye nguvu.
Yes.
Watu wamekuwa wakikupiga, wakikuonea kwa ajili ya udhaifu ulionao.
People have been bullying you because of your weakness.
Wewe utumie udhaifu wako kukupiga, kukuonea, kukunyanyasa,
They use your weakness to beat you, to bully you,
Uh-huh.
kukutaabisha.
to torture you.
Waambie kweli, mimi ni muongo, mimi ni muuni, mimi ni mwasherati,
Tell them true. I am a liar. I am a liar.
Eh.
lakini
But
Oh, Jesus. Eh.
waambie kweli, kweli,
tell them it's true.
Ndio.
It's true. It's true.
kweli, amdanganyi, amseme uongo, kweli
I am a liar. I tell it's true.
Eh.
huo udhaifu nao, lakini katikati ya udhaifu wangu Yesu ananitumia, ananifunumia katikati ya udhaifu wangu.
I have a weakness. But I don't know the weakness, and Jesus will use me. He will use me in the middle of my weakness.
Let them know your weakness. Yesu akaonyesha mua, akaonyesha kovu.
Jesus showed his scars
Alipokwisha kuonyesha, akafanya miujiza, akafanya ishara, akaponya wengi baada ya kuonyesha udhaifu wake.
after he did miracles, after showing his weakness.
Unga mkono wako juu. Kuna watu wengine mnajitahidi, amen, kuonekana ni wema, kumbe sio wema.
There are people, you try. You try to be seen perfect, but you're not perfect.
Amen.
Amen.
Una pretend, Mungu atakuacha.
God will leave you.
Ndio maana Paulo alikuwa muuaji, mwizi, anajulikana kila mahali.
That's why Paul was a killer.
Mungu akamtumia Paulo kwa jinsi ya ajabu.
Everybody knew. God used Paul in a different way.
Musa alikuwa kigumizi, anasema mimi na kigumizi, akaujua udhaifu.
Moses had stammering, but God used him with his stammering.
Mungu akatumia vitu dhaifu akafedhesha vyenye nguvu.
God uses the weak people.
Ukishajua ni dhaifu, katikati ya udhaifu huo huo God will use you.
The moment you know your weakness, in that same weakness, Mungu atakutumia.
Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Kuna watu wana pretend kuwa wema, kumbe sio wema.
There are people wanajifanya to be good, but they're not good.
Kwa wasafi, kumbe sio wasafi.
To be happy, that they are holy, but they're not holy.
Kwa watakatifu, kumbe sio watakatifu. Acha Mungu ajue kwamba wewe ni dhaifu, kwamba wewe ni dhaifu, kuwa na udhaifu katikati ya huo udhaifu.
Let God know that you're weak.
God.
In the middle of the weakness, Mungu atakusaidia.
Praise God. Wangapi wamenielewa?
How many understand?
Wangapi wamenielewa?
How many understand?
Sema Bwana Yesu, katikati ya udhaifu, katikati ya udhaifu wangu, katikati ya udhaifu wangu, kwenye udhaifu huu nitakutumikia Baba, na udhaifu wangu, na huu udhaifu nilionao, na huu udhaifu nilionao, nitakutumikia, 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 nitakutumikia.
Say Jesus, in the middle of my weakness, in the middle of my weakness, in the middle of the weakness, in this weakness, I will serve you. In this weakness, with this weakness, with this weakness, I will serve you. I will serve you. I will serve you. I will serve you. I will serve you.
Praise God. Wangapi wamenielewa?
How many understand?
Mwambie Yesu, katikati ya udhaifu, katikati ya udhaifu wangu, katikati ya udhaifu nilionao, katikati ya udhaifu wangu, katikati ya udhaifu, imeandikwa Mungu alichagua vitu dhaifu vya dunia hii ili kufedhehesha vyenye nguvu.
Tell Jesus, in my weakness, in my weakness, in my weakness that I have, in this weakness, in this weakness, it's written, God chose the weak in this world and put down the powerful ones.
Baba, mimi ni dhaifu, katikati ya udhaifu wangu, katikati ya udhaifu wangu nitakutumikia.
I am weak. In the weakness of you, in my weakness, I will serve you.
Katikati ya udhaifu, katikati ya udhaifu nitakuabudu, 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 nitakuabudu.
In this weakness, in this weakness, I will serve you. I will worship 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 you.
Praise God. Kwa sababu
Because
watu wengi
many people,
wanauawa ndani yao kwa maisha ya kupretend.
they die in them because of pretending.
Amen. Amen. Anavaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu.
Where's the cloth of a lamb, but they are wolves.
Amen. Ana pretend.
Wanajifanya.
Ana pretend.
Wanajifanya.
Kwa hiyo mnamfanya aone kwa Mungu ni pagumu, kwa Mungu ni pepesi.
In God it's easy.
Mungu anakuhitaji na udhaifu wako.
God needs you with your weakness.
Alisema njooni nyinyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito.
All of you have burdens.
Anakuhitaji hivyo ulivyo, anakuhitaji na udhaifu, anakuhitaji.
He needs you as you are. With that weakness, He needs you as you are.
Ile mkono wako juu, Bwana Yesu.
Say, Jesus, Lord Jesus, in my weakness, it's possible.
Bwana Yesu, katikati ya udhaifu wangu, inawezekana watu nyumbani, kwenye familia yangu, kwenye mji wangu, kwenye mtaa wangu, wanatumia udhaifu wangu ili kunishambulia, ili kuninyanyasa, ili kunionea, kuona sifai.
People at home, in my family, in my house, in my streets, they use my weakness in order to attack me, in order to torture me, in order to bully me.
Baba, katikati ya udhaifu wangu nitakutumikia, katikati ya udhaifu wangu nitakucha, katikati ya udhaifu nitakutumikia.
Oh Jesus, in my weakness, I will serve you. In my weakness, I will come. In my weakness, I will serve you.
Nitakutumikia Yesu, nitakutumikia Yesu, nitakutumikia Yesu, nitakutumikia Yesu.
I will serve you, Jesus. I will serve you, Jesus. I will serve you, Jesus. I will serve you, Jesus.
Na udhaifu wangu nitakutumikia Kristo, na udhaifu wangu inua mkono wako juu.
In my weakness, I will serve you, Christ. In my weakness, put your hand up.
Yesu akawaonyesha udhaifu wake.
God showed his weakness.
Uko tayari kuonyesha udhaifu?
Are you ready to show your weakness?
Mwende mtu fulani mwambie, ndugu yangu,
Go to your neighbor and say,
ni kweli, ni kweli, ni kweli.
it's true. It's true. It's true.
Mnayoyasema ni kweli, wanayoongea ni kweli, ni kweli, lakini namtumikia Yesu.
What you're saying is true. What you think is true. It's true. But I will serve God.
Wanayoyasema ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli, sikatai.
What they're saying is true. It's true. It's true.
Huu udhaifu niko nao, lakini na Yesu ninaye.
I won't deny. But this weakness, I will serve God.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli Yesu Baba, ni kweli.
It's true. It's true. It's true. It's true, Father.
Wacha kusema ni kweli, lakini nakupenda.
What they're saying is true, but I love you.
That's why Paulo akamtumikia Mungu kwa jinsi ya ajabu.
That is why Paul served God in a miraculous way.
Funga Biblia usikie maneno ya Paulo.
Open your Bible.
Tunapomalizia sasa hivi. Open the Bible tumalizie the last verse. Wakorintho wa pili 12:10.
1 Corinthians 12:10.
12:10.
1 Corinthians 12:10.
Mkono wako juu, sema Bwana Yesu. Ni kweli mimi ni dhaifu.
Put your hand up and say, Lord Jesus.
Watu watumia udhaifu wako kukutukana, kukataa, kunyanyasa, kufanya vituko.
People use my weakness to abuse me, to refuse me, to torture me, to do things to me.
Haleluya.
Amen.
Watumia udhaifu wako kunyanyapaa.
They use my weakness.
Watumia udhaifu wako kudharau, kuona hufai. Mwanangu, katikati ya udhaifu Mungu atakuinua.
In this weakness, God will raise you.
Katikati ya udhaifu Mungu atakubariki.
In this weakness, God will bless you.
Katikati ya udhaifu Mungu atakuinua.
In this weakness, God will raise you.
Watumia udhaifu wako kuonekana hufai.
They use your weakness to find you that you are low.
Waambie kweli, mimi udhaifu ninao. Na huo udhaifu ninao.
Say, yes, I am weak.
No, I am weak. Wasome pale pastor.
Biblia inasema, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Ndio. Maana niwapo dhaifu ndipo nipo na nguvu. Mwanangu, maana niwapo dhaifu ndipo nipo na nguvu.
Where I am weak is where I am strong.
Katika udhaifu huo huo ulionao, hapo there are something, there is a power in the weakness.
In this weakness, kuna nguvu kwenye udhaifu wako.
Hapo ilipo dhaifu ndipo ipo na nguvu.
Where you're weak, where there is strength.
Hapo ilipo dhaifu, aza, kwa maana niwapo dhaifu, hapo nilipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Where you're weak, where I am weak, where I am weak is where I am strong.
Hapo kwenye huo udhaifu, huo udhaifu, huo udhaifu, huo udhaifu, huo udhaifu, huo udhaifu,
Where you're weak, in that weakness, in that weakness, in that weakness,
huo udhaifu, huo udhaifu, huo udhaifu, huo udhaifu, huo udhaifu.
in that weakness, in that weakness, in that weakness, in that weakness, in that weakness.
I remember came a man,
Nakumbuka alikuja mtu,
tajiri, mfanya biashara kubwa, akawa amemwajiri aliyekuwa anamfundisha shule.
a rich man, a big businessman. He had employed someone who taught him
Akasema, prophet, mimi shule ilinishinda, nilikuwa sina akili.
and said, Prophet, I couldn't study. I didn't have brains.
Wanafunzi wenzangu waliniambia sina akili, walikuwa wananitocha kwa sababu nilikuwa mjinga, sina akili.
My fellow students, they told me I'm not clever. They used to torture me that I don't have brains.
Nikawa natamani, nawaambia kila nyumbani, mama akiniambia shule, mama, mimi sina akili, sina akili.
I told my mom, me, I don't have brains.
Na mama sema una akili.
My mom said, no, you have.
Nikamwambia mimi sina akili ya shule.
I said, no, I don't have brains to study.
Nilipojua sina akili, nikasema mimi sina akili ya darasani, acha nianze biashara.
When I said I don't have mind, let me do business.
Leo napokuambia ana kampuni, ana viwanda.
Right now, he has companies, he has industry.
Alipo dhaifu ndipo alipo na nguvu.
Where he was weak, he became strong.
Alipojua akamwambia sina akili.
When he knew, he said, I don't have the mind.
Wale waliokuwa na akili leo wamewaajiri kwenye kampuni yake, kwenye viwanda vyake.
Those with brains, where are they?
Ulipo dhaifu hapo ndipo ulipo na nguvu.
Where you're weak is where you're strong.
Praise God. Ile mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Say, Jesus.
Watu wanatumia udhaifu wangu kuni attack, kuni attack, kunisumbua, kuninyanyasa, kunionea, kunidharau, kuona sifai.
People use my weakness to attack me, to torture me, to bully me, to say I'm not.
Watumia udhaifu wangu, watumia udhaifu wangu.
They use my weakness. They use my weakness.
Eh, Bwana Yesu, nakupenda na udhaifu wangu, nakupenda na udhaifu wangu.
Jesus, I love you with my weakness. I love you with my weakness.
Nipo dhaifu, ndipo na nguvu.
I am weak. Where I am weak is where I am strong.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, udhaifu huu utaniinua.
Put your hand up and say, Jesus, this weakness will raise me.
Katikati ya maneno mengi, matusi mengi, kukataliwa sana, kuachwa kabisa, kuonewa kwa sababu ya udhaifu wangu.
In the middle of many words, insults, being rejected, being bullied because of my weakness.
Kuna watu wamekuacha kwa ajili ya udhaifu wako.
There are people who left you because of your weakness.
Kuna watu wamekukataa kwa ajili ya udhaifu wako.
There are people who rejected you because of your weakness.
Kuna watu wamekuacha, wanakupiga vita kwa ajili ya udhaifu wako, kwa ajili ya udhaifu wa familia yako.
There are people who left, they fought you because of your weakness, because of the weakness of your family.
Kuna watu wanaona hufai, ila nakuhakikishia,
But I'm telling you,
hata Daudi alikuwa dhaifu.
even David was weak.
Daudi alikuwa dhaifu, alikuwa amekataliwa na baba yake, akawa nyikani.
David was weak. He was rejected by the father.
Hapa alipokuwa dhaifu akawa mfalme.
Where he was weak, he became strong.
Praise God. Praise God. Hapo ndipo Daudi akatangaza udhaifu wake, akasema mimi ni mwenye dhambi, dhambi yangu iko mbele yangu daima.
David said his weakness. He said, please receive me.
Alipo dhaifu ndipo alipo mwenye nguvu.
Where he was weak, he became strong.
Ile mkono wako juu, sema Bwana Yesu,
Lift your hand and say, Jesus,
nyumbani kwangu, kwenye mtaa wangu, kwenye familia yangu, kuna watu wanatumia udhaifu wangu, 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 wanatumia udhaifu wangu.
in your house, in my street, in my family, there are people who use my weakness. They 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 use my weakness.
Mwanangu, kuna watu wanakunyanyasa, wanakutocha.
There are people who torture you.
Amen. Wanatocha familia yako, wanakuambia wanaona akili, wewe una akili, hauna chochote.
They insult your family. They say you don't have brains. You don't have brains. You have nothing.
Wanakuangalia, wanatumia udhaifu wako kunyanyasa.
They look at you. They use your weakness to torture you.
Simama juu, sema Bwana Yesu.